Asanteni sana Wakenya, ni mimi ya kompyuta hapa. Leo sina furaha mwingi, lakini as a Kenyan Ibrahim Traore lazima niongee kama kitu inaendelea vibaya Kenya. Niko na shida na bwana, wengine wanamuita ma-DVD. Ma-DVD ni ile kitu ya anaimba tu, bora ameshiba, ni ako sawa tu. Ni huyo mtu ndio nataka nimuongeleshe. Najua umekula imondo bwana Mudavadi, tumbo iko sawa, koti imekutosha, na ile 30% ya Waluhya iko tumboni. Na lakini shida yangu na wewe ni moja. Wewe umefanya makosa mingi sana. Hata hiyo post uko nayo, unajua bwana Mudavadi, hiyo post hatuna kwa katiba. Wewe unakula pesa yetu kwa njia ya isiyo halali. Wewe umepewa as a prime cabinet, wewe ni minister wa foreign affairs and diaspora. Lakini shida ikipatikana kati yetu na Tanzania, wewe you act in the interest of a foreigner, another country. You neglect your country na una support wale majirani wetu. Watu wako wamekuwa molested, wamekuwa wamedhulumiwa kwa nchi jirani, rafiki yetu wa kitambo Tanzania. Lakini wewe unachukua side hata bila kujua, kufanya upekuzi ujue ni nini haswa ilifanya mama warudishe ama wa treat venye walimtreat kina Martha Karua na Boniface Mwangi. Wengine wamepigwa mpaka mama yule kutoka Uganda ametolewa uchi akaanikwa, na unakuja kusema ati sisi ndio tuko na kimbelembele, ni sawa tu tufanyiwe hizi vitu. Niko naunga Babu mkono. Babu Owino ni mbunge wa Embakasi East. Yeye mwenyewe alishadhulumiwa huko, yeye mwenyewe aliteswa huko akarudishwa hapa. Lakini wewe Mudavadi, in fact I want to call for the resignation of Mudavadi from the cabinet. I want Mudavadi to resign because he has failed to uphold the constitution where it says the respect, the dignity, and the sovereignty of the people of Kenya rest with us first before anybody, whether foreign or internationally. We are saying it was a mistake, and we want to tell our president, our beloved president Bwana Ruto, people like Mudavadi have lost grain to rule. They have lost grain to understand the conditions of our politics, the regional politics. They don't know a thing about it. You should relieve them of their duties and more competent people. There was a time that Mudavadi was running all the ministries. So I was wondering, yeye ni minister kwa kila 22 ministries. Paka unashangaa yeye simu zikiingia at the same time Mudavadi atafanya nini? Tunasema Mudavadi is not fit to hold that position as a foreign affairs and a diaspora minister because he failed our leaders while in Tanzania. Yeye tunajua akishashiba Mudavadi ako sawa. Bora tumbo imejaa, Mudavadi hawezi fanya kitu. Anasema Wakenya wanaenda kuchokoza Tanzania, hajafanya hata uchunguzi ajue ni uchokozi gani. Kutetea fellow right activist ni kuingilia masuala ya ndani ya nchi nyingine. Wewe Mudavadi ulisema utapatia rais 70%, awapatie 30%. Waluhya bado wanauliza. Ukiona people like Natembeya they are rising to challenge your leadership, ujue umefeli. Wewe hautoshi mboga kukuwa the cabinet secretary for that ministry. You have to defend your own first. At least you should have asked for human treatment. Walitreatiwa vibaya, hiyo kwanza ungekemea hiyo. Lakini wewe unakuja kusema ati sisi ndio wenye tunaleta shida Tanzania. Aje? Sisi hatunanga vita na Matanzania. Wao wako wengi hapa wanafanya biashara ndogo ndogo, ukiingia kwa kuuza nguo, kuuza kahawa, we have their learned people wenye wako kwa under diplomatic ties, tuko na wenye wamefanya foreign relationship, wanafanya kazi bila kusumbua, bila kusumbuliwa. Lakini wewe saa ile watu wetu wanapata shida, unasema they are on their own. Kama they are on their own, hata wewe unafaa ukuwe nje.
You don't need to be in that ministry. Bwana Ruto, fanya juu chini tuone Mudavadi akipewa kazi yenye anaweza fanya. Hiyo imemshinda. Hawezi hiyo ya foreign, hana hiyo ladha ya kukua a leader mwenye anaweza unganisha nchi hizi za East Africa. He has taken side na yeye ameungana na jirani wetu Tanzania. Ameacha watu wake kwa mataa wakipigwa huku na huku. Tunasema as the people of the Republic of Kenya, we need a youthful leader there. Foreign affairs need people with experience which is in modern and in line with technology now. Huwezi chukua mzee mwenye amekuwa kwa huyo Mudavadi hata hakuna mahali ameteseka. Huyo amechukuliwa na babake akawekwa kwa serikali ya Moi, akitoka kwa Moi ameshikwa na Raila Odinga, saa hii ameshikwa na Ruto. Hakuna mahali Mudavadi amehustle. Hii serikali ni ya mahustlers. Get hustlers to work for you, Mr. President. They better understand the politics of the region than this old man. Huyu ni koti kubwa tu na kukula imondo na kulala. Yeye ako sawa, hajui ni nini inaendelea. Kenya uhusiano inaharibika, yeye anaendelea kumaliza tu imondo iko kwa mdomo, hawezi ongea. Wewe bwana Imondo, tunakuambia as the youth of this country, we demand you resign and ask for apology to Boniface Mwangi mwenye alipigwa huko. Martha Karua alirudishwa hata hakukanyaga koti. Huwezi ongea hivyo. Tunakuambia last, if we see such an embarrassment next time, bwana Mudavadi, as the youth of this country, tutakuja kukutoa kwa ofisi. We have the power.
Babu wacho ni pesa mobedo allocated ne foreign ogol.
Eh?
Foreign pesa mobedo allocated ne Mudavadi mondo.
So we are demanding, if you cannot resign, we will do an honorable thing to support the bill that will stop the Foreign Affairs Ministry being funded until you get out of the office. We support the Embakasi East. You don't need the money for foreign relationship. If this is the kind of job you are doing to the president, we are telling you, Mr. President, these are the people that are making you lose votes. The moment wanafungua tu mdomo hivi, kura milioni 1 zimepotea. Hao ni watu unafaa ukae nao mbali. Tafuta watu kama Maraga, watu wenye wamekuwa tested and tried. Wale watu watasimama kusema ukweli. Tafuta wale vijana wamepigania nchi, sio wazee wenye wanakula tu juu wako na marafiki kwa serikali. Mudavadi hakuna kitu atakuja kukusaidia nayo, hata kura yenyewe kwa nini constituency yake. Raila Odinga has been winning all along. Ni nini unapata kwa huyu Mudavadi yenye ana mess kila saa na unamwacha? Hiyo ministry anafaa atolewe, tupate young Kenyan mwenye ataendesha hiyo ministry kwa njia ya heshima. Hao watu ndio wanakuangusha. Venye uliona Malala walifanya, wakafanya mpaka UDA ikakuwa kitu yenye inadharauliwa saa hii. Wale watu ni watu matumbo, wakishashiba hawataki kuona Kenya ikikuwa mzuri, hawataki kuona Kenya ikigrow. Tunakuambia Mudavadi, enough is enough. Ukicheza hautapata pesa kwa hiyo ministry. Sisi ndio tunatoa hizi ushuru ya kufanya upate pesa. Tulisikia ile deals ulikuwa unafanya hapo railways in your office, deals za pata tu pesa na hakuna kitu unakuja kufanya. Hata barabara tu kuingia kwako, look at the condition of the roads in your own county, Vihiga. You cannot even push for the MPs to change their locations for the roads in Western Kenya. What are you doing, Mudavadi, as a senior government official? We umeshindwa kazi, tunakuambia toka hapo, wacha vijana wenye wanaelewa mambo ya public relations na foreign relations waendeshe hizi ministries. You are an embarrassment to the youth. You are an embarrassment to the women and the people of Kenya. Koti kubwa na bure, hakuna kazi, bora ameshiba tumbo, yeye ako sawa, bure kabisa. Asante sana.